Hawaangalii neema alizowapa Allah mtukufu, bali wanawatazama walio juu yao, wanataka wajilinganishe nao. La tuqarin hayataka bil akharina, usialingani, usiatake kuyasawazisha, kuyaweka sawa maisha yako na watu wengine. Hali hii ndio leo inapelekea leo hii wazee vikongwe wamekuwa na maisha ya dhiki. Watu wanakwenda kwa waganga, wanatafuta mali. Anaambiwa mtu apeleke ima kiungo cha mtu mzee ama apeleke kiungo cha albino aweze kupata mali, kwa sababu hakuridhika, haridhiki na maisha aliyonayo, haridhiki na maisha aliyokadiriwa na Allah mtukufu. Leo hii watu wanataka wapate fadhila za kuwatazama wazazi wao, lakini akifikia mahala fulani kidogo, bibi amemzee amezeeka, ataambiwa, atatuhumiwa uchawi. Watu wanakwenda kwa waganga, wanafanya mambo ya kishirikina. Maalbino ambao ni binadamu kama sisi, na hawa watu bila kufikiria, anakwenda kwa mganga, anaambiwa alete kiungo cha albino ili aweze kupata utajiri. Lazima utafakari kama albino huyo amehakiki kwamba kiungo chake ni utajiri, atashindwaje kuondoa hata chembe ya kidole chake ili aweze kutajirika? Huyo mganga anayekwambia peleka kiungo chake bado anahitaji umpe pesa. Viungo vingapi alivyopelekewa na bado maskini mpaka wakati wako? Tumuhofu Allah mtukufu, turidhike na maisha tulionayo, turidhike na hali tulizonazo, tuangalie Allah mtukufu ametupa neema. Je, neema hizi watu wangapi amewanyima? Na wengine wanafikia mahala wanaambiwa ili uweze kufanikiwa na uweze kupata raha, uweze kupata neema mbalimbali, tutakutengenezea pete uvae, utakuwa unaiomba, unafanya hivyo. Na haya ni mambo katika mambo ya kishirikina. Leo hii ndio wanayofanya watu wanaishi bila maisha ya raha na wanakuwa na tamaa ya maisha, kwa sababu wanaotazama walio juu zaidi yao kuliko wanavyowatazama walio chini yao. Allah mtukufu anasema katika sura Suratu Al-Fatir aya ya pili, ma yaftahi Allahu linnasi min rahma fala mumsika lah, ma yaftahi Allahu linnasi min rahma fala mumsika lah. Rehma yoyote, ukisikia rehma manake neema, ndio jumla ya maisha tunayoishi, mali na kila kitu. Allah mtukufu anasema Allah pindi, yani yeye atakapowafungulia neema watu ama akamfungulia neema mtu yoyote, fala mumsika la, hakuna wa kuweza kuizuia neema hiyo, hakuna wa kuweza kuizuia neema hiyo. Leo hii kuna fitna, mtu ameangukiwa na gari yake, anataka kwenda kupiga ramli, mganga anamwambia fulani mwenye biashara kama yako ndio anafanya hivyo. Matokeo yake watu wanauana, na pengine kuna watu wanaoishi miaka hawasemeshani kwa ajili ya masala kama haya. Unashindwa kujua ma yaftahi llahu linnasi min rahma fala mumsika lah, rehma yoyote anapoifungua Allah mtukufu kuwapa watu hakuna wa kuzuia. Wama yumsik fala mursila laha min ba'di, na ile anaoishika yeye kwamba hataki wewe kitu fulani kikufikie, hakiwezi kikakufikia hata kama utamleta mganga kutoka wapi. Sana sana utamshirikisha Allah mtukufu. Wa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hivyo tunatakiwa sisi tuangalie.